Kishule. Watoto, Bwana asifiwe. Na watu wazima, Bwana Yesu asifiwe. Nataka nitoe shukrani kwa haraka sana kwa kanisa ambaye imetulisha kwa break hiyo ya lunch. Tumeona mkono wa Bwana kupitia kwa watumishi wake. Maandalishi ilikuwa nzuri, na mlo kikuwa kizuri, na tumekula tukifurahia. Tunashukuru walioandaa chakula cha mchana. Nitachukua muda sasa, sio muda mrefu, ili nigusie gusie machache tunapomaliza programu yetu jioni ya leo. Kitabu ambacho nimeifungua hapa ni kitabu cha Matendo ya Mitume. Matendo ya Mitume. Na tutaisoma kwa pamoja sura ya kwanza mpaka sura ya 5. Na kwa sababu ni somo mrefu, hatutaisoma fungu kwa fungu. Tutaiangalia kwa pamoja. We will reflect. Kuchukua leseni moja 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 moja, alafu tukimaliza tutaona Mungu ametuweka wapi. Jambo ambayo kwanza linanitia motisha kwa kitabu hiki ni title yake. Title yake ni Matendo ya Mitume. Matendo ya Mitume. Unajua kuna vitabu vingine kwenye Biblia kama Maombolezo ya Yeremia. Kuna wakati tunasomanga maombolezo tunapoomboleza kama wale wasio na imani, na kuna wakati tunasoma Matendo ya Mitume. Kama kunaye wakati wowote ambaye tungesoma, tungetenda, tungeimba, ni wakati huu, ili ionekane ya kwamba sisi kama mitume wa Yesu Kristo, karne yetu, matendo yetu yaonekane wazi. I will look at stewardship in the context of the early chapters of Acts, chapter 1 to chapter 5. Kabla niingie kwenye kitabu cha Matendo ya Mitume, wacha tujiintroduce, wacha tufanye introduction. Introduction yetu leo linapatikana katika kitabu cha Waefeso. Mtu atusomee kitabu cha Waefeso sura ya 2 mstari wa 10. Hapo nataka tu utangulizi ya kujitambulisha. Utangulizi ya kujitambulisha. Sisi ni wakina nani? Inapiga kelele. Sisi ni wakina nani? Hilo ndilo jibu tunataka tulipate, swali tunataka tulijibu kupitia kwa kitabu hicho.
Maandiko matakatifu yanasema, maana tu kazi yake tuliumbwa katika Kristo Yesu tutende matendo mema ambayo tokea awali Mungu aliyatengeneza ili tuenende nayo.
Yes. Ehe. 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 Hebu rudia tena baba.
Pia
Naomba anapoisoma, watu wa Mungu, Bwana sifiwe sana. Kuna utamu wa neno la Mungu ambayo inatokana na kuisoma. What we call readership in English. Ukisoma vizuri utamu unakuja tu. Rudia ili utamu ikuje.
sawa. Biblia inasema maana tu kazi yake
Aha. Aha. Maana sisi ni kazi ya nani? Wow.
tuliumbwa katika Kristo Yesu
Ehe.
tutende matendo mema ambayo tokea awali Mungu aliyatengeneza ili tuenende nayo.
Kuna mambo manne Kwenye somo ambayo umesoma. Bado ukisimama tu, because nataka wao washiriki wapate sehemu hiyo. Kuna mambo mangapi? Manne. Jambo la kwanza, sentensi inapoanzia amesema maana tu kazi ya mikono yake. Na huyo yake huyu ni nani? Yake huyu ni nani? Ni Mungu. Kwanza yake huyu ni Mungu. Paulo anasema ya kwamba washiriki waumini waliokuwa kanisani ya Efeso sawasawa na sisi hapa Kehancha Central leo hii. Biblia inasema sisi ni kazi ya mkono wa nani? Wa Mungu. Aha. Jambo la pili anasema mahali Mungu alitutengeneza. Jana nilikuwa natembea hapa. Nilikuwa hapa siku ile ingine, nilikuwa hapa town. Kupitia hivi nikaenda hivyo, nikarudi hivi. Nimeona watu wametengeneza vitu kama vitanda, viti, na wengine wamechoma vyuma, madirisha, magates, milango wameweka hapo. Hata kama hukuwa na nia ya kununua kitanda, unaweza kuona kakitanda kimeundika kuundwa mpaka useme, ah, huyu jamaa kazi yake ni hodari, anajua kazi yake. Pengine hukupanga kununua kiti, lakini kwa kutembea kwako town unaona mtu ametengeneza kiti, ameanika hapo kama display, ameunda kiti nzuri ambayo inafanya utamani kukaa. Utasema hata kama hujaona sura ya fundi, utajua ya kwamba kuna mtu ambaye ako na akili timamu, mkono yake na kasi yake ni hodari, ameitengeneza hicho kiti kizuri sana. Sasa Biblia inasema Mkristo ni kazi ya mikono ya nani? Ya Mungu. Na unajua wenzangu, kuna uumbaji ngapi? Uumbaji kuna ngapi? Ni mbili. Kuna uumbaji uliofanyika hapo mwanzo. Biblia inasema hapo mwanzo Mungu aliumba dunia na mbingu, nchi na mbingu aliumba. Ndiposa siku ya sita akaumba mwanadamu, Adamu na mkewe. Lakini hiyo uumbaji ya kwanza, later on Biblia inasema dhambi iliingia na ikaharibu kidogo ama ikaharibu zaidi. Mungu aliamua kwa upendo wake ya kwamba anaunda mwanadamu mara ya ngapi? Mara ya pili. Hiyo uumbaji ya mara ya pili ndio Biblia inasema sisi ni kazi ya mkono wake. Ametufanya nini? Alituumba kwa Yesu Kristo. Ametuumba wapi? Kwa Yesu Kristo. Unaweza kaa tu. Sasa sisi ni wakina nani? Sisi ni viumbe vipya vya Mungu. Mwambie jirani yako, mimi ni kiumbe kipya.
Kiumbe kipya.
Ukitaka kuthibitisha, unaenda kwa kitabu cha Wakorintho wa pili sura ya 5 mstari wa 17, inasema if one is in Christ, a new creation he becomes. Hiyo fungu sijasoma kwa Kiswahili, ningesema tu kwa Kiswahili, lakini in English inasema if one is in Christ, a new creation, not a new creature, a new creation, kiumbe kipya. Yes, kiumbe kipya. Na kuna uumbaji, nimesema iko ngapi? Iko mbili. Kuna uumbaji ya mwanzo na kuna uumbaji Ya ukombozi, ya uokovu. Creation at the beginning and then creation hii ya redemption. Paulo anasema Mungu ametuumba upya kwa Kristo Yesu. Ametuumba upya kwa Yesu Kristo. Sababu ni gani? Sababu, we ndugu yangu, nadhani tunatembea na wewe. Hiyo ni utangulizi. Hatujaingia kwenye kitabu ya Matendo ya Mitume. Lakini soma hapo ile fungu yetu Waefeso, si uko hapo? Sijamaliza, sitaki kukimbia na Biblia
Nianze.
tena.
Biblia inasema maana tu kazi yake
Maana tu kazi yake, sisi ni kazi ya Mungu, okay?
tuliumbwa katika Kristo Yesu
Ili
tutende mambo mema,
tutende mambo mema. Sasa sikia ndugu yangu ama dada yangu, hebu sikiza. Paulo anasema Mungu alikuwa na kusudi. Kusudi la Mungu kukuumba upya kwa Yesu Kristo kulikuwa ni kutenda mambo aina gani?
matendo mema.
Kuna kamchezo hapa, najua watu wamekula. Hata mimi nimekula ile ugali brown. Na ugali brown iko na ugali brown na mayai na mchele na maragwe, ina katabia ingine ya kwamba ikisaingia hapa inazungumza na ubongo, umwambie ubongo sasa piga damu nyingi kwenda kwa tumbo, kwa sababu kuna kamzigo hapo ambayo lazima ishagwe. Sasa ubongo inazungumza na roho, roho inapiga damu nyingi kwenda kwa tumbo na damu kidogo kwenda kwa ubongo. Hiyo ndio sababu baada ya lunch watu wanalalanga. Lakini dawa ya kulala naijua, dawa ya kulala najua vizuri sana. Kwa hiyo naomba tu msilale wenzangu, nataka tu tusikizane kidogo, alafu nitawaacha. Biblia imesema wewe pamoja nami sisi ni viumbe vya aina gani? Viumbe vipya. Mungu ametuumba upya na ametuumba kwenye workshop ambayo inaitwa nani? Workshop inaitwa? Workshop inaitwa? Umepata uishi milele. We bwana, kuna ka workshop mahali umetengenezwa. Na Biblia inasema Mungu amekuumba upya, ametuunda upya. We are created anew in Christ Jesus. That is the workshop. The purpose, sababu, nia ya Mungu kukuumba upya ni kutenda mambo mema, kutenda mambo mema. Sasa sikia, kuna mafundisho ingine ambayo Paulo mwenyewe aling'ang'ana nayo na kuna bado wengi wanang'ang'ana nayo. Biblia haijasema tunaokolewa kupitia kwa matendo mema. Biblia inasema tunaokolewa ili tuitende matendo mema. Na matendo mema ya Mkristo ndio inakuwa matendo ya mitume. Sasa tuingie kwenye kitabu cha Matendo cha Mitume sura yake ya kwanza mpaka ya 5. Nitafanya summary. Motivation ya hawa watu, motivation ya mitume katika wakati wao ilikuwa jambo tulihubiri mwaka uliopita ule katika kitabu cha Mathayo sura yake ya 28 mstari wa 18 mpaka mstari wa 20.
Yesu alifufuka kisha akajitokeza. He appeared to the disciples na akasema, all authority in heaven and on earth have been given to me. All authority, nguvu zote ulimwenguni na duniani na mbinguni popote. Yesu anasema baada ya kufufuka ya kwamba amepatiwa mamlaka na uwezo dunia mzima na in the entire cosmos. That was the motivation. Alafu akawaambia enendeni mkahubiri. Enendeni mkafanya nini? Mkahubiri. Hiyo kazi kwa wakati huo haikuwa kazi rahisi, because kulikuweko na mambo mengi yaliyokuwa yanazingira mitume. Jambo la kwanza, their perception of Christ, fikra zao kuhusu Yesu. Nani huyu Yesu? Hiyo itaonekana punde tu nikianza kuangalia. Wacha tuanze na chapter 1 verse 7 ili nisiongee mingi nje ya the summary that I want us to do.
Biblia inasema akawaambia, si kazi yenu kujua nyakati wala majira.
Yes. Hebu anza verse 4. Verse 4.
Biblia inasema hata alipokuwa amekutana nao aliwaagiza wasitoke Yerusalemu, bali wangoje ahadi ya Baba ambayo mlisikia habari zake kwangu.
Okay. Yesu amekutana na wanafunzi wake. Hiyo ndio ilikuwa mkutano wa mwisho, because baadaye ataonekana in verse 11 akipaa angani anarudi kwa Baba. So ilikuwa mkutano ya mwisho, parting shot. Akawaambia msitoke wapi?
Yerusalemu.
Sasa msoma, kuna uzito nyusoni mwa watu hapa. Ninaona tu kuna uzito. Watu wengi wana struggle kukaa. Hebu msimame nyote. Naomba tu msimame. Basi nitafundisha mkisimama hivyo mpaka nimalize.
Amina.
Bwana asifiwe. Haya, unaposimama hivyo, jaribu kurudi nyuma hivi, stretch yourself. Haya, rudi mbele, kuja mbele kana kwamba unainama. Bas, inuka, inuka juu, kaa straight. Jaribu kwenda sideways, sideways hivyo. Jaribu kwenda kwingine, the other side, the other side. Bas, ruka kidogo, ruka kidogo, ruka kidogo, ruka kidogo, ruka kidogo, ruka kidogo. Bas, keti sasa. Jambo la kwanza, Yesu anapoacha wanafunzi wake, kanisa la kwanza, kanisa hiyo ya mwanzo, anasema wait in Jerusalem. Aliwaambia msitoke Yerusalemu, because ile kazi Bwana amewapea inahitaji wapokee karamu, wapokee gift, karamu si gift, karama, wapokee karama ya kipekee ambayo itawawezesha ili watimize agizo la Bwana.
Karama.
Agizo ni nini? Bwana amewaambia injili lazima ifanye nini? Ienende kwa kila taifa na kila lugha. Jambo la kwanza. Na mazingira ambaye Yesu anawapea kazi hiyo ni mazingira ya vita, mazingira hatari kabisa, because mfalme wao ambao ni Yesu, juzi tu waliona akishikwa na waliona akiangikwa msalabani. Waliona mfalme wao, the leader of the church, Was just arrested the other day, akateswa teswa na akawawa, akasulubishwa msalabani wakiona. Na uadui bado ni kali, opposition bado ni kali. Wayahudi wamekasirika, wako na hasira kubwa, na Yesu anaambia wanafunzi wake kazi lazima ifanye nini? Iendelee. So anawaagiza msitoke Yerusalemu mpaka karama ikuje juu yenu. Verse 5 inasema, verse 5.
Biblia inasema ya kwamba Yohana alibatiza kwa maji, bali ninyi mtabatizwa katika Roho Mtakatifu baada ya siku hizi chache.
Yes. Ehe. Well, Yesu analeta hiyo reference ya Yohana Mbatizaji. Unajua Yohana alikuwa na wanafunzi wake. Yohana pia alikuwa na kikundi chake. Na anasema kikundi chake alibatiza kwa maji. Ndiposa wakaendeleza shughuli zao. Ninyi nitawabatiza kupitia kwa nani? Kwa Roho Mtakatifu. Inamaanisha ya kwamba kanisa, Yesu aliona wakiwa na kazi, kazi iliyokuwa mbele ya kanisa ilikuwa ile kazi kubwa, na mazingira yale walikuwa wanaenda kufanya kazi ilikuwa inahitaji wapokee karama za Mungu ambaye ni Roho Mtakatifu. So step one, we see the church receiving. Kanisa ilipokea. Step number one, kabla wajenge nyumba ya kuabudu Mungu, kabla waende kufanya evangelism, kabla waende kufanya miradi aina yote, walikuwa wapokee miradi ya kimbingu ambaye inakuja first in the top of the list. Ni kwamba kanisa ilipokea nani? Ilipokea Roho Mtakatifu. Wacha niseme ndugu zangu, hiyo kazi yote mnasoma, matendo yote mnasoma kwenye kitabu hii ambayo inaitwa Matendo ya Mitume, ndugu yangu, kabla watende hata jambo kangapi kamoja, walipokea Roho Mtakatifu. Na ninataka niseme hivi, kanisa la Bwana likipokea Roho, na wacha niachane na hii neno kanisa la Bwana, because nikisema kanisa wengine wanasikia na maanisha nyumba, wengine wanasikia na maanisha washiriki. Wacha nirudi kwako wewe binafsi ya kwamba Biblia ilituambia kwenye kitabu cha Waefeso ya kwamba sisi ni viumbe vipya vya Mungu. We are God's workmanship, created anew in Christ Jesus. And we are created for good works. Mungu ametuumba upya kwa Yesu Kristo tuitende mambo ya aina gani? Mambo mazuri. Mambo mazuri. Na mwanzo, kabla niondoke nitende, Biblia inasema lazima Mkristo apokee nani? Roho Mtakatifu. Hiyo ndio step 1. Washiriki, mazingira ya kazi kwa tunayoisoma hapa, kama hawangepokea Roho Mtakatifu hawangeweka hata step moja. Kama hawangepokea Roho Mtakatifu hawangetenda hata jambo moja. Kumaanisha Mkristo is only powerful to do something good when the Holy Spirit is in his life or her life. Lazima tusipokee Roho Mtakatifu ili kazi yetu iendelee. Lakini mstari wa 6, soma hapo mstari wa 6, nikimbia haraka.
Maandiko matakatifu yanasema, basi walipokutanika wakamuuliza wakisema, je,
Inasema,
Utakaporudishia Israeli ufalme?
Okay? Wanauliza juu ya ufalme.
Ufalme
Na ufalme sio ufalme wa kimbingu, ufalme wa Waisraeli.
dunia.
Wanauliza, je, ni sasa tungoje ufalme wa Israeli ama sio sasa? Hiyo inaleta hii sura, ndugu yangu. Hata wakati huu baada ya Yesu kufufuka na hata baada ya ile Great Commission, unakumbuka Great Commission? Baada ya Great Commission ya nendeni mkahubiri, muanze wapi, mfanye watu wanafunzi wangu, bado tunaona kanisa la Bwana wakati huo, tunaona watu wanafikiria mambo ya kidunia, mambo ya kidunia, wanafikiria nani atakuwa minister, nani atakuwa mwakilishi wa ward, nani atakuwa bunge, nani atakuwa president, nani atakuwa fulani wa fulani. Kwa hiyo tunasoma ya kwamba kama haingekuwa uwepo ama uwezo wa Roho Mtakatifu, fikra ya kanisa haingebadilika. In other words, these people are given a mission, but their mindset is not mission oriented. They are thinking otherwise. Badala ya kufikiria kulingana na maagizo ya Yesu juu ya utume, wanafikiria mambo ya kidunia hii. Maybe this is the state of the church today. It could be the state of our condition today, my brother. What do you think? Kanisa kama hii ya Kehancha Central, for example, Mungu akifanya evaluation, tuseme tunafanyiwa evaluation, how much will we score kwa ile scale ya mission if it is 1 to 10? And how much will we score in a scale of 1 to 10 on the things, the temporal things that we do around the church? Where does the church money, percent kubwa ya hela ya kanisa inaenda wapi? Wewe kama mshiriki kwenye mapato yako, because agizo ni yetu yote, agizo ni lako wewe mwenyewe. Wewe kama Mkristo ukipatiwa ile scale ya 1 mpaka 10, wewe utapata ngapi kulingana na sehemu yako ya kutenda mambo mema ambaye Mungu alituandalia hapo awali vile ulisoma. Si ulisoma hivi? Tutende mema yale Mungu that God ordained for us to do. Now, how do we handle the mission of God? One may ask Pastor Musoba, for example. Hallelujah, church. Some things don't need recording because somebody may ask,